Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. This air I breathe, if I'm told to pay, how much should I pay for it? And I know nobody could afford that. It's you, it's you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. This food I eat, if I'm told to pay, how much should I pay for it? And I know nobody could afford that. It's you, it's you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. This peace I have, if I'm told to pay, how much should I pay for it? And I know nobody could afford that. Only you, only you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. This life I have, if I'm told to pay, how much should I pay for it? And I know nobody could afford that. Only you, only you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your love.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Hujambo na habari ya usiku mtazamaji popote pale ulipo. Sasa hivi niko na wewe nikitokea hapa mkoani Njombe na tunakufikia moja kwa moja matangazo haya ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe yakikuwasilishia ujumbe wa mkutano mkuu ambao unakuletea matangazo haya, mkutano wa Injili ambayo yanatokea hapa mkoani Njombe na nakufikia hapo ulipo kutoka hapa mkoani Njombe. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, na unapata nafasi ya kufuatilia matangazo haya kupitia kwa mwinjilisti Andrew Chikwanda. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana na wewe hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya. Basi kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kuanzia sasa hivi mpaka pale utakapo fikia tamati ya matangazo haya. Kwa niaba ya mwenzangu Yohana Benjamin, msimamizi wa matangazo, nyuma ya kamera yuko Charles na Alistide, basi mimi naitwa Dickson Kanyika. Karibu sana kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Nikukumbushe tu kwamba pia utaratibu wa leo utakuwa ni kwanza kwaya iliyotoka sasa hivi ni kwaya kutoka shule ya msingi ya Gilgal. Baada ya hapo Mwalimu Chipaka, mkuu wa shule ya primary Gilgal, atakuja hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano, na baada ya hapo wimbo mkuu kutoka kwaya ya Gilgal Sekondari utafuata. Lakini kabla ya yote naomba nimkaribishe Mwalimu Chipaka ili aweze kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo wimbo mkuu utafuata hivi punde. Karibu sana Mwalimu Chipaka.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa kuweza kutupatia kibali cha kuweza kuiona siku hii ya leo. Tunajua zote ni rehema zako Mungu wetu. Lakini pia Mungu tunasema asante kwa mfululizo wa masomo ambayo umetupatia kupitia mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa Njombe. Mungu tunaomba haya masomo tunapokuwa tukiyasikiliza katika mahali mbalimbali tulipo, Mungu tunaomba masomo haya yaweze kuleta badiliko la maana katika maisha yetu. Mungu tunaomba uweze kuendelea kumtumia mwinjilisti wako kuweza kuifunua kweli ya maandiko matakatifu, na kila mmoja ambaye anaenda kusikiliza aweze kupata mabadiliko katika hali yake ya kiroho, na hatimaye aweze kuandaliwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Lakini pia Mungu, ninaweka mikononi mwako watu wote ambao wapo katika vituo mbalimbali katika kila mkoa na kila mahali wanapokuwa wanaendelea kufuatilia mahubiri haya, Mungu aweze kuwabariki katika namna ya ajabu na hatimaye waweze kumwona Yesu Kristo katika maisha yao. Lakini pia Mungu, tunaendelea na mfululizo wa mahubiri haya, na muweka mikononi mwako mwinjilisti wetu Andrew Chikwanda, mpatie afya, mpatie akili, mpatie hekima na maarifa yatokayo katika Roho Mtakatifu. Lakini pia tunakabidhi mahubiri haya mwanzo na hata mwisho, uweze kuyalinda na kuyasimamia mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Karibu tena katika kipindi hiki cha pekee ambacho Mungu wetu mwema ametujalia tena uhai na tumekutanika ili kuendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Mungu awabariki sana. Na nashukuru kwamba mwitikio mkubwa wa watu mbalimbali na katika sehemu mbalimbali tunauona moja kwa moja na jinsi gani Mungu anaendelea kubariki familia, watu binafsi, makundi mbalimbali yanayotusikiliza sana. Pale Simiyu, Mungu awabariki sana. Na niseme na hata pale Tunduma mbarikiwe sana. Na kwa kweli tunaona watu wengi kule Mwanza, Tanga, Moshi. Mungu awabariki sana sana sana. Tunaendelea na masomo yetu. Tulikuwa na somo zuri juu ya kanisa la Thiatira. Kanisa la Thiatira ambalo tulijifunza kwa kweli na tukaona kanisa la Thiatira ambalo lilizungumzia habari kadha wa kadha, lakini tukaona kulikuwa na mapungufu chungu mzima katika kipindi hiki cha kanisa la Thiatira. Ni kipindi cha giza, giza zito sana, kwa sababu ni kipindi kilichoanza kati ya miaka 538 mpaka 1500. 1500. Kipindi cha giza. Biblia ilifutiliwa mbali. Watu neno la Mungu lilikuwa ni adimu. Ibada za kipagani zikaingia ndani ya kanisa. Ni kipindi ambacho kwa kweli mbingu ilipokuwa ikiangalia iliona kama kuna giza nene katika dunia hii, kwa sababu neno la uzima, neno la kweli lilikuwa limewekwa kando. Watu hawakulishwa neno la uzima, bali walikuwa wakibahatisha sana kujifunza neno la Mungu. Biblia ilikuwa ni marufuku kwa mwanadamu awaye yote kuwa nayo au kujifunza. Na haya yote tunaona kutokana na hali ya namna hii, ibada za sanamu zikaingia ndani ya makanisa, ibada za matambiko, misa za wafu zikaingia ndani ya kanisa, na mambo kadha wa kadha ambayo hayampendezi Mungu yalikuwa ni machukizo makubwa makubwa sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, haya yote ndiyo yaliyopatikana katika kipindi cha 538 mpaka 1500, hapo miaka mingi sana, kipindi cha giza. Kipindi cha giza, kipindi ambacho neno la Mungu lilikuwa adimu. Hata ndani ya makanisa watu walipata kidogo sana, hawakulishwa yale ambayo ni ya msingi. Badala yake walikuwa wanapata mambo machache sana ya neno la Mungu, na matokeo watu waliendea wanafanya wanavyotaka. Ibada za sanamu ziliendelea kudumu ndani ya makanisa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie leo tunaendelea na somo lingine linahusu kanisa, malaika wa kanisa liliyoko Sadi. Wote tuseme Sadi. Mungu awabariki sana. Kanisa la Sadi. Wapendwa watazamaji wangu, habari njema zinapatikana katika kitabu hiki, katika kanisa hili. Ninaomba sasa tuweze kusoma habari jinsi Yesu Mwokozi wetu anayepita katikati ya vinara saba.
Yesu Mwokozi wetu anaangalia utendaji wote katika dunia hii na analeta tathmini yake, analeta yale aliyoyaona, yale aliyotazama, ili sisi tunaoishi katika kizazi hiki, katika ulimwengu huu, tujifunze yale wenzetu waliyafanya, yaliyo mazuri tuyapokee, yaliyo na upungufu, yaliyo dhaifu tuyatupilie mbali. Ndivyo maana ya huyu Yesu kutupatia, ni kwa sababu anatupenda sana sana sana. Hataki mwanadamu yoyote apotee, bali sisi sote tupate kuokolewa. Tumeendelea kusema kwamba Jehanama ni mahala ambapo anatayarishiwa shetani na malaika wake waovu, si mwanadamu. Mwanadamu yeye amepata nafasi tu ya kuokolewa, na anataka Mungu anataka kwamba aweze kuishi pamoja na yeye mbinguni. Huo ni upendo wa ajabu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tutapotea. Tutapotea ni kwa sababu tumeamua kupotea. Tumeamua kupotea. Lakini niseme kila njia, kila juhudi, kila uwezo toka mbinguni umetumika kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Pale mbinguni yuko Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kule mbinguni wako makerubi wenye macho mwili mzima. Kule mbinguni kuna maelfu na maelfu ya maserafi na malaika ambao wote wote wamegeuka, wanaiangalia sayari hii, wote wanaitazama sayari hii, yote wanaangalia kila mwanadamu ili jinsi gani aweze kuokolewa. Kumbe yote haya yanafanyika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu atusaidie sana tuweze kupokea ujumbe na kufanya mabadiliko na matengenezo katika maisha yetu. Mungu atubariki sana. Sasa kanisa la Sadi ambalo lilikuwepo katikati ya miaka 1500 na 1798. Hapa ndipo kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika. Lakini kabla ya hapo tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 tuweze kupata picha ya juu ya kanisa la Sadi, jinsi Kristo Yesu Mwokozi wetu alivyolitathmini, alivyoliangalia na yale ambayo anatupatia basi yatusaidie katika maisha yetu ya sasa katika dunia hii. Mungu wetu ni mwema na atubariki sana. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tupigane mikono, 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 mikono. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Sasa katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sadi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea neno la Mungu, kumbuka na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sadi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye Aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba habari njema hizi, Yesu Mwokozi wetu analiangalia kanisa la Sadi, akaona kwamba kuna majina, kuna watu ambao tayari wamepokea neno, wanawiwa na neno la Mungu, wanawiwa kumpokea Mwokozi, wanawiwa kutenda mema, kumcha Mungu na kwenda katika sheria zake na maagizo yake. Ila tu anasema kwamba bado kuna mambo kadhaa ambayo hayajakamilika ndani yako. Bado ndani yako hayajakamilika mambo ndani yako. Lakini pamoja na hayo kuna watu ambao wamesimama, wameikubali Injili, wameipokea, na kwa sababu hiyo wamevaa mavazi meupe na wanastahili kutembea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, katika kipindi hiki cha Sadi ambacho kinaanza miaka ya 1500 mpaka mwaka 1798, kipindi hiki kanisa lilipitia katika hali ya pekee sana ambayo haijawahi kutokea. Kipindi cha matengenezo. Kipindi cha matengenezo. Hiki kipindi kilikuwa ni kipindi nyeti, kipindi cha pekee sana, kipindi kilichotikisa dunia hii, matengenezo. Matengenezo makubwa ndani ya kanisa yalifanyika. Una habari, mtu mashuhuri mkubwa ambaye ni wa pekee aliyehusika na matengenezo hayo makubwa ni Martin Luther. Martin Luther, mtu ambaye anaheshimika katika nyanja zote za kanisa, mtu ambaye amepewa sifa ya pekee kwa sababu aliinuka kidete kusimamia Injili, kusimamia neno la Mungu, kusimamia kweli na kuhakikisha kwamba ukweli wa Mungu unasimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Martin Luther na wengine wakina Wesley walifanya kazi kubwa sana ya kuleta matengenezo ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa liliingiza ibada za kipagani ndani ya kanisa. Kanisa liliingiza mambo yasiyofaa ndani ya kanisa. Wakaleta masanamu, wakaleta ibada za wafu, wakaleta mambo ambayo hayafai kabisa mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo Martin Luther akasimama kuhakikisha kwamba ukweli unakuwepo katika ulimwengu huu. Na ndio maana walikuwa na neno la pekee sana kwamba Biblia pekee ndio iseme. Martin Luther anasema kwamba Biblia peke yake ndiyo iseme. Wapendwa watazamaji wangu, kupitia Roho Mtakatifu Martin Luther alisukuma matengenezo ili watu waweze kuhakikisha kwamba wanafuata neno la Mungu badala ya mapokeo, badala ya ibada za kipagani, badala ya mambo ambayo hayastahili mbele za Mungu. Martin Luther mtu mashuhuri sana, mtu ambaye alifanya mambo ambayo ulimwengu mpaka leo imekuwa ni hazina, imekuwa ni hazina. Sasa haya yote ambayo Martin Luther aliyoyafanya, akahakikisha kwamba ukweli, Biblia ndiyo isimame. Biblia ndiyo isimame, kwa sababu kipindi cha zama za giza, watu walikuwa hawasomi Biblia. Hata Martin Luther aliikuta Biblia katika maktaba imefungwa na mnyororo. Martin Luther alipoendelea kujifunza, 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 akagundua kwamba tumeyaacha mambo mengi ya Mungu. Mpaka ilifika mahala ambapo wanadamu walikuwa wananunua msamaha.
Wananunua msamaha. Ukitaka, kama una dhambi, kama una makosa, basi unanunua cheti. Kila cheti unakwenda kwa kasisi, unakwenda kwa mchungaji, unamwambia naomba, nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Anasema piga magoti, onyesha cheti chako. Basi ndio unaomba, mimi niliiba, mimi nilizini, mimi nilifanya. Alafu unaambiwa umesamehewa kwa jina la Yesu, umesamehewa na mimi mchungaji nakusamehe. Haya yote Martin Luther akasema huu ni upuuzi huu. Tunachopaswa sisi wanadamu kumwabudu ni Mungu peke yake, na kama tuna msamaha ni kwenda kwa Yesu peke yake. Martin Luther akasema ni upuuzi kuweka masanamu ndani ya kanisa, upuuzi huu. Na mambo mengi ambayo Martin Luther aliyaonyesha, kwa kweli tukianza kuyasema hapa tutakesha, ni kipindi kirefu sana ambacho Martin Luther alifanya hayo mambo. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba kipindi cha miaka ya 1500 mpaka 1798 kilikuwa ni kipindi cha matengenezo ndani ya kanisa, na ndipo hapo madhehebu mengi yaliibuka ya Kiprotestanti ambayo yaliendelea kushikilia imani ya kweli katika Biblia. Lakini Biblia inasema hivi, kama Yesu alivyokuwa akitathmini kwamba haya mambo mnayoyafanya ni mambo mazuri, mumeamuka kufanya matengenezo, ni jambo jema, ni jambo jema, lakini bado kuna mambo ambayo hamjakamilisha. Kuna mambo ambayo hamjakamilisha, ambayo msipoyafanyia matengenezo mtaangamia. Kumbe juhudi za matengenezo, juhudi ya kazi ya matengenezo iliyofanyika chini ya wakina Wesley na wakina Martin Luther huyu Mjerumani, yalikubalika mbele za Mungu. Yalikubalika mbele za Mungu. Na Mungu anasema nina majina machache katika Sadi, watu wasioyatia mavazi uchafu. Uchafu. Na ndio, lakini na majina machache katika Sadi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wanastahili. Hawa watu walifanya kazi kubwa, lakini bado matengenezo haya yaliyokuwa makubwa, uamsho huu mkubwa ulivyokuwa umefanyika, haukwenda mbali. Watu waliridhika. Watu waliridhika. Kuna mambo yalikuwa ambayo yanatakiwa yafanyiwe marekebisho kwa nguvu zote, kwa sababu sisi wanadamu tunaishi kwa muda, tunakufa. Wakina Luther walifanya kazi yao katika sehemu yao, wakaachia wenzao, wenyewe wakafa. Sasa wale ambao wamerithi matengenezo yale hawakwenda mbali, waliridhika. Waliridhika. Na ndio maana mifumo hiyo imebaki hivyo hivyo mpaka leo. Imebaki mpaka leo. Ndio maana Yesu anasema hivi, anasema kwamba kuna yale ambayo yanataka kufa. Hebu amkeni tena. Naomba tuangalie sasa, hebu kabla hapo tuangalie katika kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, na kwa malaika wa kanisa la Sadi andika haya, ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na ajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai. Jina la kuwa hai ni kwa sababu umefanya matengenezo, umewiwa na neno la Mungu, umewiwa kufanya mabadiliko. Huo ndio uhai ambao Yesu anasema nawe. Lakini kwa sababu kuna mambo mengine ambayo bado hayajakamilika, umekufa. Umekufa. Uwe mwenye kukesha. Maana yake ni kwamba tujifunze kunyenyekea mbele za Mungu, tusiridhike. Tusiridhike. Kanisa linasafiri, kanisa liko safarini, kanisa linapambana na adui kwa nguvu zote ili kulizamisha. Kumbe Lazima tujifunze kukesha na kuomba ili Mungu atusaidie kuona mahali gani ambapo pamepungua tuweze kurekebisha. Bwana asifiwe sana. Uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia kupitia neno la Mungu. Martin Luther alifanya matengenezo, alifanya yote, akaandika, akafanya hayo yale ambayo yalikuwa yamefanyika, yale ambayo watu waliyasikia. Tunatakiwa tuhakikishe tunafanya matengenezo, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayojia kwako. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba Yesu anataka kwamba yale ambayo wenzetu waliyafanyia matengenezo, mahali ambapo hatujakamilika, sasa turejee, tuhakikishe kwamba tunakwenda katika line, kwa sababu Mungu anataka kutuokoa. Wapendwa, wokovu ni wa pekee, ni jitihada, ni nguvu, ni mahala ambapo tunatakiwa tukeshe, tuna mahala ambapo tunatakiwa tufanye mabadiliko. Tusiridhike mifumo ambayo wenzetu akina Martin Luther waliyafanya. Sasa tufikie mahala kwamba jamani, wenzetu walifikia mahali hapa, sasa na sisi tuangalie ni mahali gani ambapo pamepungua, tuweze kurekebisha, kwa sababu kanisa linakwenda safarini. Kanisa liko katika madarasa. Tulianza darasa la kwanza, sasa tuko darasa la pili, tunakwenda la tatu, la nne, tunakwenda sekondari, tunakwenda shule ya high school, tunakwenda chuo kikuu mpaka Yesu atakapokuja. Kumbe lazima tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko, matengenezo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa mambo ambayo yamepungua ambayo kanisa la Sadi linazungumza ni mambo gani? Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 pale Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na hata ukisoma ukichukua Biblia yako ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3, wa 4 na wa 5, anasema yeye asemaye namjua namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Wala kweli haimo ndani yake. Yeye anasema namjua namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbe hapa ndipo pahali ambapo sisi tunaweza kupima matendo yetu ya kanisa. Tunaweza kuangalia ni mahali gani ambapo Yesu anasema kwamba yeye asemaye namjua namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Tunasema sisi ni Wakristo, tunasema sisi tunampenda Yesu, tunampenda Yesu, tunampenda Bwana asifiwe, lakini hatukubali kuzishika amri zake. Yesu anasema sisi ni waongo. Ni waongo. Maana yake uongo huu unatuletea kifo, unatuletea kufa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kama ndivyo hivyo, amri za Mungu tunapaswa kuhakikisha tunazirejelea, tunaziangalia. Tunakuwa tunazungumza hapa kwa sababu ni kichaka cha shetani. Shetani hajaingilia mahali popote pengine, wala usifikiri shetani anaingilia kwa sababu umevaa vibaya, umevaa vizuri. Yeye anaingilia kwenye amri za Mungu. Ukivaa suti, ukivaa gauni, yeye kwake haimtishi hiyo. Yeye anakwenda kwenye sheria ya Mungu. Alikwenda kwa Adam na Eva kwenye sheria. Mungu amesema usile tunda hili, ndipo alipoingilia yeye. Akamshawishi Adam na Eva wakala ile tunda. Gharama yote, shida zote ni kwa sababu ya hilo. Na leo hii shetani Katika Kibiblia ukisoma kitabu Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita na uzao wake, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kumbe targeti kubwa ya shetani ni kwenye amri. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie targeti kubwa ya shetani ni kwenye amri za Mungu. Na ndio maana hapa katika kitabu cha Ufunuo Yesu anatufunulia, anasema kwamba nimeona yale uliyoyafanya, matengenezo makubwa uliyoyafanya, lakini angalia ni mahali gani ambapo wewe umeanguka ukatubu. Mahali gani ambapo wewe umeanguka ukatubu? Sasa mahali ambapo tunataka kujiangalia ni kwenye sheria ya Mungu, ni kwenye amri za Mungu, ni kwenye maagizo ya Mungu. Wana wa Israeli waliangamia jangwani kwa sababu ya sheria, amri za Mungu. Unajua Mungu lazima asimame katika ukweli ule, hawezi kuyumbishwa yumbishwa, wala shetani hawezi kuyumbisha. Na wewe mwanadamu, Mungu amekupa akili. Sasa na wewe akili yako itumie kumfuata yule muumbaji wako aliyechosema, ili upate kuwa salama. Ili upate kuwa salama. Kumbe sasa mambo yaliyosalia ambayo leo hii kanisa linatakiwa lirejee, liangalie, ni kwenye amri za Mungu. Ni kwenye amri za Mungu, zile 10 ambazo ziliandikwa na Mungu mwenyewe katika mbao mbili za mawe. Amri ya kwanza na tano, jiwe la kwanza. Amri ya nne na ya kwanza, amri ya kwanza mpaka ya nne, jiwe la kwanza. Amri ya tano mpaka ya 10, jiwe la pili. Hizi ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Hizo tuziangalie sana, wala tusifanye mchezo. Hata kama namna gani inatugharimu, lazima tuhakikishe kwamba tunazitii hizi amri ambazo Mungu ameziweka. Na hapo ndipo kichaka kikubwa cha shetani. Tukichoma msitu huo, shetani hana bao. Bwana asifiwe sana. Tukichoma msitu huo, wapendwa watazamaji wangu, shetani hana bao. Hana bao. Tutakuwa tumemng'oa meno yake, tumeng'oa pembe zake, tumekata mkia wake, tumeponda kichwa chake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi amri ndio Yesu anasema angalia matendo ambayo yamesalia, muhakikishe mnayafuata. Kuna mengine ambayo tunapaswa kuyafuata. Kwa mfano Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kumbe hapa kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 anasema ilikuwa ni desturi ya Yesu siku ya Sabato kwenda kanisani. Kumbe hata sisi wafuasi wa Yesu tunaompenda Yesu tuifanye desturi ya kwenda siku ya Sabato kanisani kama yeye ilivyokuwa desturi yake, kwa sababu tunafuata nyayo za Yesu Kristo, na ndio maana tunaitwa Wakristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo, ni kwa sababu tunampenda Yesu na tunapaswa kufuata nyayo zake kama ilivyokuwa desturi yake. Kitabu hiko cha Luka 4 mstari wa 16. Unajua Yesu alifanya miujiza mikubwa siku ya Sabato. Yesu alijihudhurisha siku ya Sabato. Sasa hata sisi kama wanadamu tunaoishi sasa tufuate nyayo hizo, kwa sababu Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu ilikuwa desturi yake siku ya Sabato kwenda kanisani. Wala tusisingizie kwamba Yesu aliondoa Sabato. Uongo mtupu na ulaghai wa shetani huo, ili kuihafifisha Sabato ambayo Mungu wetu aliweka kwa makusudi tumwabudu yeye, kwamba yeye ndiye muumbaji wetu. Unajua kila mtawala anataka aheshimiwe, aheshimiwe. Ni rais gani, ni mfalme gani ataona kwamba katiba yake ya nchi inakanyagwa, inadharaulika? Hakuna. Sheria za nchi zinachezewa. Hakuna kiongozi yote atakayekubali na jambo kama hili. Sasa je, Mungu muumbaji wetu ambaye hekima zake ni kubwa hazichunguziki, Ametoa sheria yake, hawezi kukubaliana. Hawezi kukubaliana. Ni afadhali aiangamize dunia yote kuliko sheria yake ikafanya nini? Ikatanguliwa. Kumbe Sabato ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda kanisani. Ndio maana katika kitabu kile anasema kwamba inatupasa tuenende kama yeye alivyoenenda. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi 20 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Miili yetu, miili yetu. Na anasema mstari wa 20 anasema mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yetu ni ya thamani, Mungu ameiweka. Sio mwili wetu, mwili huu Mungu ametupa ili Roho wa Mungu akae ndani yetu. Kumbe hatupasi kuuchezea mwili tunavyoutaka, kuuchezea kwa uasherati au kuharibu kwa sigara, sumu, pombe. Sasa Yesu anasema angalia mahali ambapo matendo yenu bado hayajakamilika. Saizi pombe ndani ya makanisa imekuwa kitu cha kawaida, lakini imeanza sumu ambayo ilikuwepo toka mwanzo, ambapo watu wanasema, viongozi mpaka wa dini wanasema kwamba kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo usilewe. Muulize mlevi, muulize mlevi kwamba hivi wewe ulianzaje kunywa pombe? Sasa bwana, nilianza kunywa kikombe kwa kaglasi, kakombe kadogo. Sasa I say, nikazoea. Muulize mvuta sigara. Umekuwaje bwana unavuta sigara mapaketi mawili kwa siku? Anasema bwana we, nilianza na kakishungi. Walikuwa wakitupa nilipokuwa nasoma form 1, nikikuta kameanguka hapo, mimi nafanya nini? Naokota, navuta na mimi, naiga baba alivyokuwa akifanya. Sasa leo bwana navuta sigara paketi nzima, paketi nzima. Kumbe mazoea, tabia ya mtu inaanza kidogo kidogo. Kumbe viongozi wa dini wanaosema kwamba kunywa pombe kidogo, hao ni wauaji wakubwa wa roho za wanadamu. Hii ni hatari sana, hii ni hatari sana. Sasa hapa anasema hekalu letu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe tuhakikishe kwamba tunatunza miili yetu sisi tunaomwamini Yesu. Pombe kwetu mwiko, sigara kwetu mwiko, hata kitimoto mwiko. Kitimoto watu wanasema bwana, nyama nzuri sana ile. Nyama nzuri gani ile? Lakini Biblia katika kitabu cha Walawi 11 imezungumza. Unajua, nilizungumza hata kipindi kilichopita, Mungu anataka mwanadamu mwili wake uwe na nguvu na akili na hekima na maarifa na uwezo, asiwe anaumwaumwa kila siku, kila siku madripo hospitalini, kila siku madripo hospitalini. Unajua magonjwa mengi yanatokana na kile ulacho na kile unywacho na kile uvutacho. Ukivuta kibaya utapata madhara, ukila kibaya utapata madhara, ukinywa kibaya kitakuletea madhara. Daktari wetu katika vipindi vya nyuma alionyesha wazi kwamba sigara ndiyo inaleta madhara sana katika ulimwengu huu, makansa. Sasa hapa Biblia inatuonya, kumbe kanisa ambalo lipo sasa linahitajika kuhakikisha kwamba linawaongoza watu wake, kuhakikisha kwamba Mungu alisema nini. Unajua, Mungu alitaka taifa la Israeli liwe taifa pekee sana katika ulimwengu huu, na akajua kabisa kwamba ili taifa hili liwe na uwezo na nguvu na akili na hekima na maarifa lenye kupambanua jema na baya, alilipa miongozo ya chakula. Alilipa miongozo ya chakula. Sasa miongozo ile ya chakula ningesema kwamba ni vitini vya miongozo ya chakula, kwamba hiki kula, hiki kula, hiki kula. Kula ng'ombe, mbuzi, kuku, Samaki wenye magamba na mapezi kula, lakini hawa wanyama usile, wala mizoga yako usiguse, ikiwa ni pamoja na nguruwe na panya na mijusi. Mungu alikataa hiyo usile. Hata mamwewe haya, mabundi haya, Mungu alikataa. Sasa alijua kabisa kwamba wanadamu hawa wakila vitu hivi vitawaletea madhara. Na ukweli wa ukweli, mpendwa mtazamaji wangu, ukila mjusi utapata madhara tu, utapata madhara. Na ni hii ni hatari sana. Sasa Mungu alijua kumbe taifa la Israeli lilikuwa makini sana, na ndio maana wewe fikiria, taifa lile lilikuwa makini sana kwenye vita. Walikuwa wanapigana na mataifa yanayozunguka, mataifa mengi sana, lakini wenyewe ni wachache, lakini wanawashinda. Ni kwa sababu ya akili. Taifa lolote bora linahakikisha kwamba watu wake linawaelekeza kula chakula kilicho chema, ili wapate wa vizazi vyenye uwezo na akili, sio mambumbumbu. Sasa Mungu anataka taifa lake, watu wake, wachaji wake, wacha wake wawe watu wenye hekima na maarifa na uwezo, ili waweze kuamua mambo mazuri, wasimamie, kwa sababu kanisa limepewa dhamana kubwa. Juu ndugu zangu, kanisa liko juu ya kila kitu katika dunia hii, na wala kanisa halichangamanyi na mambo ya siasa. Kanisa linatakiwa lisimame kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kumrithisha mwanadamu uzima wa milele. Kumbe kama ndivyo hivyo, sasa Mungu anataka kanisa lake liwe makini na kutunza, kuwaelimisha watu wake katika vyakula. Vyakula ni vya muhimu sana. Sasa Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa matengenezo yanapaswa kwenda, kwa sababu sumu hii imeenea. Watu wanasema Bwana Mungu alibariki vyakula vyote, tule tu. Ni uongo mkubwa, na watu wengi wamekufa kabla ya wakati wao kwa sababu wamekula vitu ambavyo Mungu amevikataa. Watu wengi hawana hata mawazo mazuri katika maisha yao, ni kwa sababu wameingiza vitu ambavyo si vizuri katika akili zao. Huu ni uchawi mkubwa sana ambao watu wanaojiita sisi ni Wakristo wanawaongoza watu kula vitu ambavyo Mungu amevikataa. Kumbe kanisa sasa lazima lifanye matengenezo makubwa, hata kuwaelekeza watu kula kitu gani Mungu amesema tule na kitu gani ambacho Mungu amekataa tusile. Bwana asifiwe sana. Kitu gani ambacho Mungu anasema tunywe na kitu gani ambacho Mungu amesema tusinywe. Kitu gani ambacho Mungu amesema tuvute kama hewa safi, lakini kitu gani ambacho Mungu amekataa tusivute kama masigara na matumbaku na mabangi. Hayo Mungu amekataa. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kanisa lazima lisimame hapa. Utashangaa kiongozi wa dini anavuta sigara na yeye anasema mimi ni mchungaji mkuu. Anavuta sigara, anakunywa pombe, anaweka makonyagi ndani ya chumba chake, anakunywa. Na watu wanaona kitu cha kawaida. Ataamua nini huyo? Atawaelekeza nini washiriki wake? Baada yake atauliza mataputapu tu ambayo hayana maana wala sio chakula cha uzima. Sasa kanisa linahitajika kuelekeza mambo yake katika neno la Mungu. Hayo ndio yaliyobakia. Mambo mengi ambayo yamebakia tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafuata. Hata ubatizo, ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha ndani ya maji. Bwana asifiwe sana. Ubatizo wa mtu mzima. Hayo ndio yalikuwepo ndani ya Biblia. Watu walikuwa wakizamishwa ndani ya maji, watu wazima wenye kupambanua jema na baya. Huu ndio ubatizo wa kweli. Utambatizaje mtoto mchanga ambaye hajui A wala A? Utambatizaje? Hajui dhambi ni nini. Biblia inamtaka mtu mzima ambaye amejua, amepigikwa na maisha huko, ameonja tabu, amenusurika. Sasa nafika mahali sema, hey, napotea, nimfuate Yesu. Sasa wapi nifuate Yesu? Njoo hapa. Ukiamini na kubatizwa utaokoka. Anabatizwa, anazamishwa ndani ya maji, anazika dhambi zake, Anafufuka na Yesu kama Paulo anavyozungumza, anafufuka na Yesu kuwa kiumbe kipya. Sasa anajaribu kuhakikisha kuwa mwangalifu kwenda katika njia ambayo Yesu anamwambia. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu aliuleta, wa kuzamishwa ndani ya maji na mtu mzima, sio katoto kachanga. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu atusaidie sana tunapoishi katika ulimwengu huu, Mungu atusaidie sana. Tusipotunza amri za Mungu, hatumo ndani ya Yesu, tumekufa. Hilo ndio tuelewe. Hatumo ndani ya Yesu, tumekufa. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kufanya matengenezo katika maisha yangu, niweze kufuata neno lako, niweze kufuata amri zako, niweze kufuata maagizo yako. Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki sana, awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo hili jema, somo la pekee, somo ambalo linaonyesha matengenezo makubwa ambayo Luther na wenzake waliyafanya wakiwa katika ulimwengu huu, wakisukumwa na uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba roho ya namna hiyo iingie ndani ya kanisa lako sasa, iingie kwa mtu mmoja mmoja, iingie kwa maisha yetu Baba, tulete mabadiliko makubwa na kukufuata we Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu, ili ujapo utukute kundi kubwa ambao tunakungoja na kukusubiri tukifurahia uwepo wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.